Da, maskini ya Mungu, ona Loveness jamani, anaumwa kaishiwa nguvu, anaanguka mwenyewe. Au Mama Kendi aka shetani wa pili anataka Loveness, huyu secretary yupo bega kwa bega au yupo tayari kuruhusu kampuni itapeliwe kirahisi kiasi hiki kisa pesa za kumtibia mama yake? Na kupitia hili huyu secretary huenda uhai wake ukakatishwa sio muda mrefu. Na katika hili kuna mambo matatu. Moja, secretary kufa. Pili, mama yake kupoteza uhai. Tatu, kushirikishwa katika game nzito ya utapeli na hakuna kupinga. Ila kama umenukuu vyema, baba yake na Kelvin amegundua kitu kuwa Kelvin anampenda sana Loveness, ila kwa episode hakuna cha kisingi. Mtihani mzito sana kwa sababu zifuatazo. Upekuzi wa nyaraka inaweza kuwa namba moja, kuweza kupewa kipaumbele kwamba asiseme popote, ila jambo jingine ni kuambiwa atoe ushirikiano mkamilifu wa kuzipata nyaraka muhimu za kampuni ili kuzifikisha kwa Kissinger. Pili, kama ataifichua siri hiyo ni lazima atafanyiwa kitu kibaya zaidi ya fikra zake za pesa, na hapa huenda tukampoteza yeye kama secretary au mama yake mzazi akapoteza uhai kwa kifo cha kusababishiwa. Anyway, kabla tusonge mbele kusonga, yafuatayo ni muhimu sana kuzingatiwa. Moja, kwenye analytical review iliyopita kuwa matatani na sasa game imeanza. Sijui mwisho wake utakuwaje, ila issue ya kitambulisho kama jinsi ambavyo ni kuelekeza kwenye analytical review iliyopita, kila kitu kipo sawa. Haya, turudi kwenye hoja zilizobakia. Madamu huyu asipotumia akili zaidi, huenda mambo yakawa ndivyo sivyo. Kupewa pesa za ghafla kunaweza mstoa mama yake na hata rafiki yake Kendi, kwani ni mabadiliko ya ghafla sana. Puni. Aidha, Kissinger sina hakika kama atakubali kumpa pesa Madam Secretary pasipo kukabidhiwa kitambulisho, na hapo ndipo ushahidi utakapopotea kabisa. Ila hofu yangu ni katika hoja ya secretary kufa na kifo kinamfuata, na kuwekea angalizo jambo lifuatalo. Huyu Mr. J na mimi napata mashaka mazito sana juu ya afya yake, na kama mtetezi wake ndiye huyu anadungwa makofi kama mtoto kuhusu Madam Secretary, unaona uhai wake upo, huenda akapoteza maisha na majonzi yakazidi kuwa makubwa sana. Ila huyu drop comment yako, mimi nipo hapa kuipokea na kuweza kujibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Bye.